Akawa ananieleza niende kumtembelea kule Aga Khan hospitalini. Akanieleza kwamba waliokuja kumuua walikuwa professional killer. Walikuwa professional wauaji waliosomea kuua watu, wataalamu wa kuua, wakoseaji. Walikuwa wawili tu. Wakamsubiri akaingia ndani, ameenda wamekaa kwanza mahali, kumbe wanamlia target. Ameenda kujisaidia msalani. Kule msalani kuna vyumba vya kuingia, halafu sehemu ya kusaidia wanaume wanakaa ile masinki azio. Wale jamaa wakamvizia, wakanlaye ameingia ndani, wenyewe wakabaki pale nje kidogo. Anatoka msalani, hawa hapa wana kifaa maalum cha kupigia, kimekaa kama mpira lakini kina vyuma vyuma. Wanajua pa kupiga kichwani mahali kwenye mshipa. Kwanza lazima uzimie, na mshipa ule ukipasuka unatoa damu nyingi, uchukui muda kufa. Kwa unakufa bila usumbufu. Professional killer. Sasa wakamsubiri atoke kwa uzuri, yuko peke yake. Wakaandaa kifaa chao, wakakiachia kichwani, mahali unaposema hapo ndo penyewe. Walipokiachia kichwani, mkono wa Bwana ukachengesha, ukavuta. Professional killer, lakini Mungu ni zaidi ya professional killer. Wakapiga kile kifaa kikapenya kichwani sentimita 3, ila sio kwenye mshipa. Kwa kuwa ni wataalamu, walipopiga mara moja tu wakakimbia nje, wakaruka ukuta wakiamini tumeshaua. Mungu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina nani? Professional killer. Jua vizuri, sisi tuna Mungu zaidi ya professional killer. Mungu akisema no ni no, tena big no. Sasa nasema walipompiga wanawake, tumeshamaliza tayari. Ni wataalamu wa kuua bila makelele. Kwa angedondoka kule bafuni, hakuna mtu ambaye angejua, angemwaga damu hata kama sipo muda kufa baada ya muda. Kumbuka bafuni watu hawaendi mara kwa mara. Kwa hiyo kuja hata masaa mawili baadaye ndio mtu anaenda kwenda baadaye. Mnamkuta amekufa bafuni na maelezo hamna. Mnaamini kwamba labda ikitokea kifafa au aliteleza kwenye tiles akapiga kichwa chini kisogo akaumia, bila kujua kuna mtu amemuua. Kwa msingehisi kabisa ameuawa na mtu professional wewe. Kwa hiyo akapiga kelele akatoka. Kilichomsaidia Mungu alichengesha mkono, wakapiga kwingine sio walipokusudia. Akapiga kelele, watu wakaja kumsaidia. Sasa anaendelea vizuri, na mimi naamini baada ya kupona shughuli wanayo. Ogopa kumkosa mtu kumuua. Wewe unamkuta nyati mahali, unampiga risasi hapa hajampata pata vizuri, imegusa pembe yake tu, alafu uko mbele. Atakachokufanya sio kukutafuna, anakuzika kwa miguu yake. Sasa amejua mnataka kumuua, akitoka huko ndani atafanya fanyaje?
Uliyataka, umelikoroga, ulinywe. Na anakaa kwamba kumbe Mungu anampenda na Mungu atamlinda. Kwa atafanya kwa ujasiri mkubwa, sasa kiamini kumbe hamwezi kumuua tena. Lakini fikiria, hawa waliomkosa kosa kumuua wataachwa? Hata sio mkono wa Bwana, mkono wa watumaji kwanza. Yaani mimi nimeutumu kaua hakujaua. Utaachwa? Najiteteaje? Mungu tunakuwa sameheni basi angalau unauawa wewe. Hutaachwa. Tumekutuma ukamalize vifaa hivi hapa. Upeleke mnavyo, unamwachaje, umekosaje? Ndio maana sema usio tumwa tumwa. Natuma kwa watu wengine ambao Mungu hajasema wafe. Ukiwakosa na wao wewe. Nini ulishindwa kwa ua? Kumbe ni mkono wa Bwana ulikuwa kazini. Watakwambia ukweli. Si tulilenga penyewe. Mungu kachengesha. Kuna kono lilikuja ulimwengu wa roho hawakuliona wao kwa macho. Likavuta kifaa chao. Aliponaponaje mko yeye yuko peke yake, nyinyi mko wawili bafuni. Si mngekuwa mngepiga kwa utulivu tu. Ni kama kwa Lissu. Wameondoa kamera, wameondoa walinzi. Anasubiri mtu aje apaki gari kwa utulivu. Jamaa ameshika bunduki na sasa anapiga upande. Yaani gari yenyewe inapigwa mpaka inaloa damu kwanza. Wanaamini bwana, tunapiga kwa utulivu, hakuna pressure, huna haja ukimbia, huwa tu kistaarabu. Ulikuwa unaweza kumtoa ndani ya gari ukampiga hata kwa chini tu hapo. Hamna kamera inayokuona, hamna mlinzi anayekuona. Piga tu kwa utulivu. Mmepiga kwa utulivu, mmemaliza. Risasi hazina kitu. Mnaondoka, jamaa yupo. Kwa mkono wa Bwana twapata ushindi. Watu fulani waliwahi kuwa maarufu sana, nafikiri bado maarufu, wanaitwa Zabron Singers. Waliwahi kuimba wimbo mmoja ukawapa umaarufu sana, wapeleka mbali sana. Tumeuona mkono wake, matendo yake